Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu na bado tuko na wabunifu waliochaguliwa kushiriki katika fainali za Makisatu kwa mwaka 2022 na nakuletea Arqhm Isihaka ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mikumi Mpya iliyopo wilayani Mikumi mkoani Morogoro. Yeye ametengeneza kengele ya nyumbani ambayo unaweza ukaweka getini na ukawa unabonyeza, halafu mtu aliyeko ndani anapata taarifa kwamba kuna mtu anagonga kengele, na ikawa rahisi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisumbuka sana hasa kupiga hodi kwenye majumba ya watu, hasa yale ambayo yamekuwa yana mageti. Mbali na hivyo, mbunifu huyu ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi pia ametengeneza kifaa maalumu baada ya kusikia Rais Samia Suluhu Hassan anatengeneza filamu ya Royal Tour, na kifaa hiki ni kifaa maalumu ambacho kinatambua wanyama, ambacho anasema kinaweza kikaweka kwenye hifadhi mbalimbali, na punde mtalii anapoenda kwenye hifadhi hizi atamuona mnyama kwenye picha na atabonyeza kitufe chenye picha ya mnyama huyo na kisha kitatamka jina la mnyama huyo kwa lugha iwe ni ya Kiswahili ama Kiingereza. Hebu ufahamu hasa kuhusiana na ubunifu wa mwanafunzi huyu kutoka Mikumi, ambapo pia kuna hifadhi ya Mikumi.
Kwa majina naitwa Arqhm Isihaka Adam, natokea Mikumi iliyopo katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Nimebuni huu mtambo na ule kule. Kama tunavyoona, huu mtambo kazi yake ni kufundishia watoto. Huu mtambo unafundishia watoto kwa kutumia picha. Huku kuna picha na huku napo kuna maneno, ambapo haya maneno tunapoulizia kwa kutumia kifaa chetu kinaitwa AV connector, tukichomeka ina maana tumeuliza huyu mende anaitwaje kwa Kiingereza. Ili kupata majibu tutaanza kubonyeza hizi hapa button ili kujua. Inapolia hivyo, yani inamaanisha kwamba huyu mende kwa Kiingereza ni cockroach. Kwa hiyo hii mashine ina uwezo wa kumsaidia mtoto kusoma. Na hapa napo tuna kengele ya umeme. Hii kengele kazi yake kubwa ni kurahisisha upigaji wa hodi. Hii kengele inatumia kifaa chake hiki huku. Inatumia kifaa hiki. Na hii taa hapa tumeweka. Hii taa tumeweka hapa ni kwa ajili ya kuwasaidia wale walemavu wa kusikia. Manake yule mtu asiyesikia hawezi kusikia sauti kama sisi tunavyosikia hivi, lakini ataona hii taa ikiwa inawaka na kuzunguka. Lakini tukirudi hapa kidogo, Rais wetu Mama Samia yupo katika harakati za kuzindua Royal Tour. Kwa hiyo nikaamua kwamba kutengeneza hii hapa mashine kama support, manake mashine inaweza ikakata katika hifadhi za wanyama. Ni hivyo tu. Hii mashine nilibuni kwa kuwalenga walemavu, na pia nilibuni kwa kuwa mtu anapofika kwenye nyumba ya mtu huwa anahangaika sana kugonga hodi. Lakini kwa hii mashine hatuwezi kuhangaika, tukifika tu pale tunabonyeza, itakuwa inalia kama hivi tunavyosikia, na mtu kule ndani atakuwa anasikia. Na kama kule ndani yupo kiziwi atakuwa anaona taa hiyo inazunguka. Na kama ni kipofu atasikia sauti.
Nini kilichokufanya ukabuni hiyo mashine?
Ni kusaidia jamii
Pengine uliwahi kuona pengine watu wanapata changamoto yoyote ukaona
kwenye upigaji wa hodi.
kwenye maeneo ambayo wewe unaishi?
Ni wengi sana. Unakuta mtu anapoenda kwenye nyumba ya mtu huwa anahangaika sana kugonga hodi. Anahangaika, anaweza akatumia hata saa nzima pale. Lakini kwa hii mashine ilivyokuwa ina sauti, akibonyeza hata mara moja tu kule ndani anasikia. Hii inaweza ikakaa mlangoni. Kwa kuchukulia mfano hapa ndo mlangoni kwetu. Kwa hiyo akifika tu pale atakuwa anabonyeza huku kule ndani itakuwa ina nani, inatoa sauti. Hiyo ndio itamjengea mtu kujua kwamba anahitajika.
Wazo ulilitoa wapi la kutengeneza hiyo mashine?
Nilikuwa nafikiria tu kwa kuona kila siku watu huwa wanataabika sana. Kwa hiyo nikaamua kwamba kuwasaidia kwa kutengeneza mashine hii.
Na mashine hiyo imechukua gharama kiasi gani na vitu gani umevitengenezea?
Gharama imechukua gharama kubwa. Maana yake yani gharama hiyo tukianza kuongelea gharama hapa hatuwezi kuzimaliza kwa sababu gharama ni nyingi na kila kifaa kina gharama yake.
Humu pia tulivyotengeneza hii kifaa, kuna hapa kuna hii hapa mota ambayo ndio inazungusha taa na taa nayo inawaka. Humu ndani pia kuna transformer ambayo ndo kazi yake ndo ina nani ina ikitoka umeme kule kwenye input ikiingia humu ndani, yani hii transformer ndo kazi yake ni kuchuja umeme. Inawezekana tukawa tumeweka tu umeme ukaja mwingi, inaweza ikaathiri. Kwa hiyo hii transformer ya ndani yenye earth ndio inatusaidia kwamba kutunza mashine yetu.
Unasoma darasa ngapi?
Darasa la 6 nasoma.
Na unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mwanajeshi engineer.
Nini matarajio yako sasa baada ya kufikia hapo kwenye ngazi ya ubunifu?
Matarajio yangu niweze kuendeleza ubunifu wangu yani matarajio yangu kuendeleza ubunifu, maana yake ubunifu kuna mwingine tunaweza tukautengeneza ukaboreshwa zaidi ya huu, unaweza ukasaidia jamii.
Hongera sana kwa kushinda.
Asante.
Na pengine umeshinda mara mbili. Umeshinda kwa bunifu hizi mbili au ubunifu gani na gani ambao umeshinda?
Bunifu hizi mbili, ambayo ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni ile kule.
Umeshinda nafasi ya ngapi na ngapi?
Ya kwanza na ya pili.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza umeshinda na nafasi ya pili. Hongera sana.
Asante.
Malengo ni nini hasa? Yaani wewe unalenga hizi bunifu zako zifike wapi?
Hizi bunifu zangu malengo yake ni kusaidia jamii.
Wewe unataka utengeneze ngapi kati ya hizi?
Kwenye yani kwa kutengeneza hapo, yani inabidi nitengeneze ambazo zitakuwepo kadri ya uwezo wangu nitakazoweza mimi mwenyewe.
Hujawaza pengine ushirikiane na wanafunzi wengine, pengine mkusanye na wanafunzi wengine pale Kilosa ili muweze kutengeneza nyingi, wafundishe mtengeneze nyingi zaidi.
Hiyo pia tunaweza tukafanya hivyo, lakini ni paka wenyewe wakubaliane na mimi. Huwezi tu uende ukamchukue bwana, wewe njoo bwana nitengenezee. Ni paka mwenyewe akubali.
Ushaongea pengine na marafiki zako wawili watatu kusaidizana?
Kuna rafiki yangu anaitwa Salimini ambao ndo nasaidiana naye, lakini kwenye hii mitambo hajanisaidia.
Yeye amekusaidia kwenye nini?
Yeye amenisaidia yani kwenye kuna mtambo mwingine tulishai kutengeneza tukauza. Ndo alinisaidia kwenye huo, hiyo ilikuwepo feni.
Mtambo wa nini huu umeshauza? Feni. Utengeneza feni.
Kuna kebo ambayo tuliuza 20,000 tu, sio hela nyingi.
Ukaiuza shilingi ngapi?
Hongera sana bwana. Na mitambo gani pengine ambayo uliwahi kutengeneza?
Na hii ulitengeneza kwa muda gani?
Hii nilitengeneza kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana, ndo umekamilika, ulikamilika mwezi wa 3. Ndo zile fomu zikaja tukajaza, ndo tukaomba ushiriki.
Sasa unaogawaje muda wako wa masomo na kutengeneza hivi vitu?
Ni pale nikitoka shule naenda chuo saa 9:30.
Shule unatoka saa ngapi?
Nikienda chuo ule muda tunaotoka chuo ndo mara nyingi sana huwa nautumia. Na kama siku za Ijumaa tuendi huko, ndo nitadili na mitambo yangu hapo.
Hongera sana bwana. Na bunifu ngapi mpaka saizi ambazo umezitengeneza wewe?
Ni nyingi.
Zinafika ngapi?
Kwa kukadiria haraka haraka hata 10 zinaweza zikapita.
Na ambazo zimekulipa, ambazo umeuza pengine kwa mfano ni ngapi?
Ambazo nimeuza ni nyingi pia.
Kama ngapi?
Hapo kwenye kuuza hapo siwezi.
Hebu nihesabie hata mbili tatu ambazo wewe ziko kwenye akili unazikumbuka kwamba hii bwana niliibuni, lakini hela yake pia hii nilikula. Hebu niambie mbili tatu.
Kuna hiyo feni na kuna nyingine ilikuwepo ni gari la kuchezea mtoto. Lile gari tulinunua dukani tukaongezea na vifaa, kwa hiyo akibonyeza gari inatembea tunaenda mbele.
Lenyewe ilikuwa shilingi ngapi pale? Ilikuwa shilingi ngapi ile gari?
Lile gari mimi nililetewa. Nilimwambia baba, bwana nitafutie gari ambayo nitatengeneza, hiyo gari ambayo nitaunganisha vitu itakuwa ya kuchezea mtoto. Baba naye akaenda dukani akaninunulia.
Ulivyotengeneza wewe ukauza shilingi ngapi?
Bei hapo sikumbuki manake ni muda mrefu.
Ulianza huu ubunifu ukiwa na miaka mingapi?
Ni muda sana tangia nilianza kubuni vitu nikiwa na miaka kama 6 hivi. Nilikuwa najaribu tu, kuna mingine naweza nikashindwa.
Natafuta ushauri pia, mingine naweza nikaweza. Hivyo hivyo katika maisha kuna viwili, kushindwa na kuweza. Sio kila kitu utakuwa unafaulu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ahmed Mbonde, ni afisa elimu ufundi halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa mara ya kwanza baada ya kupata taarifa kutoka MAKISATU, nilifanya ushindani ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Baada ya kuwashindanisha hawa vijana nikampata huyu. Nilianza kwa kupata historia yake kwanza. Kwa historia yake ni kwamba kama alivyoeleza kwamba alianza hizi harakati akiwa mdogo sana, na kwa kipindi hicho chote watoto walikuwa wanajaa nyumbani kwao wakiwa wanamwangalia akiwa anachezea vitu mbalimbali, na walikuwa wanafurahishwa nayo sana. Kitu kingine ambacho kilinifurahisha ni aina zake za bunifu, kwa sababu zinagusa moja kwa moja kwenye jamii. Tukianzia na dictionary. Dictionary nilipomuuliza kwa nini ameamua ili kutengeneza hii, akasema bana, nimeamua kutengeneza hii kwa sababu ilikuwa nikienda shuleni, siku za kwanza watoto wanavyoenda shuleni wao wanalia sana. Sasa kile vile vilio nikabuni hii dictionary, mtoto akipelekwa kwenye hii mashine ananyamaza na anafanya kama mchezo. Lakini hii dictionary anaweza kabadilisha akaweka hoteli, inaweza ifanyiwe modification, inaweza kabadilishwa ikawekwa hotelini. Badala ya kuweka wanyama huku inawekwa chakula, upande mwingine inawekwa bei. Lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba sasa hivi utalii unazungumziwa sana. Kutokana na kuzungumziwa sana utalii, ana uwezo wa kutengeneza hiki kifaa ili kiweze kuwekwa mbugani, huku badala ya kuweka majina ya wanyama, baada ya kuweka majina kwa Kiingereza yanawekwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo kikiwekwa mbugani, mtalii akifika pale, ana mnyama ambaye anataka amjue kwa Kiswahili, anabonyeza, anamsearch hapa, anajua kwa Kiswahili. Alinivutia sana aliposema kwamba anamsapoti rais wetu hasa kuhusiana na swala la utalii ambalo sasa hivi anatilia mkazo na uzinduzi wa ile filamu ambayo ameizindulia Marekani. Akasema hao watalii wakifika, ina maana hawatapata tabu kwenye masuala ya kutafsiri majina ya wanyama.
Na kati ya hao wabunifu ambao mmewashindanisha ni wabunifu wangapi mliowashindanisha kwenye hii wilaya?
Tuliwashindanisha wabunifu kama wa 8 mpaka 10. Lakini hawa kuna watoto watatu ambao niliona wako vizuri zaidi. Kuna mmoja ni mzuri sana kwenye vitendo, lakini kujieleza inakuwa ni mtihani kidogo. Kuna mwingine yuko both pande zote, anaweza kujieleza lakini anaweza kujieleza na kutengeneza. Lakini huyu alinivutia zaidi alipotaja kuhusiana na swala la kuzingatia watu wenye mahitaji maalum. Hicho ndicho ambacho kilinifanya mimi nimfanye nini? Nimchukue huyu kijana.
Na sasa mnamsaidiaje sasa aweze kutengeneza kama bidhaa?
Najua kwa ushindi huu aliopata, halmashauri yetu iko makini sana. Najua mkurugenzi atamfuatilia sana huyu kijana, DC wetu atamfuatilia sana huyu kijana. Tuna imani atafika mbali, na mimi mwenyewe nitakuwa naye bega kwa bega katika kila hatua. Na kupitia maonyesho haya Kuna watu mbalimbali ambao wamefika hapa na wameongelea moja kwa moja kwamba watamfuatilia. Lakini kuna wale wanasayansi watoto tayari kabla sijaondoka inatakiwa nihakikishe namuunganisha naye kwa sababu unajua kabisa sasa hivi serikali hii iko makini sana kuhusiana na ukuzaji wa hivi vipaji. Naipongeza sana kwa hilo, kwa sababu ingekuwa sio hivyo huyu mtoto asingeonekana.
Na darasani anakuwaje? Maendeleo yake darasani yakoje?
Maendeleo yake darasani yuko vizuri sana, na kama alivyosema anapangilia ratiba zake. Akitoka darasani anaenda chuo, anasoma madrasa. Akitoka madrasa ndo anapata nafasi ya michezo hiyo. Na mama yake mzazi ambaye anaishi naye huwa anajitahidi sana kufuatilia ratiba zake na kumbana ili asiweze kwenda tofauti na hapo. Labda kupitia huyu kijana ni wasii wazazi, mtoto akiwa anachezea vitu kama hivi wamwache, na ikiwezekana kwa watoe taarifa kwa walimu kwamba huyu kijana ana kwa sababu kuna wazazi wengine wakimwona mtoto anajishughulisha na mambo kama haya anamzuia, anamwambia kwamba labda fanya kitu fulani, kaushe vyombo, kakate kuni na nini. Yaani wanaona kama vile sio vitu vya maana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashauri wazazi kwamba wakiona vijana wanabuni basi wawaache waweze kuibua vipaji vyao.